Naitwa Maneno Thomas. Tumetoka mpirani.
Mbona kama umechoka?
Sijachoka. Sijachoka. Hawa jamaa bado na watathmini, jamaa walikuwa na kabaje jamaa yani.
Hatari.
Kwa kweli wamejitahidi. Yaani wao wamekuja kupunguza idadi ya magoli, sio siri. Ina maana wangesambaa zilikuwa zaidi ya 5.
Lakini wao Simba wanasema kwamba mlianza 5-5, sasa hivi mnaanza kurudi sasa kwenye mfumo wa ile moja moja.
Kama ni wasemaji wa Yanga sawa. Kama ni wasemaji wa Yanga wamegeuka Simba kuwa wasemaji wa Yanga. Hamna shida. Hamna shida. Lakini sisi tunajua tunachokifanya.
Hichi hakiwatishi.
Hakitutishi sisi. Yaani hata wao waje wabane hivyo hivyo. Wakisambaa wameisha. Hawa jamaa wangesambaa mwanzo mwisho ilikuwa ni hatari.
Labda kwenye kikosi chako leo cha Young Africans, yupi mchezaji wako bora kabisa?
Mchezaji bora wa leo
Kwa upande wako.
kwa upande wangu naweza nika Atura yao. Yao yule jeshi jamaa amecheza sana.
Kazi kazi.
Yuko vizuri.
Mashabiki wa Simba wanaambiaje?
Tuseme tu timu nzima hali. Hamna. Angalia pasi. Yaani kesho wanaotoa tathmini zilikuwa pasi 600, 700, leo zaidi ya 2000 leo.
Yanga kapiga pasi ngapi?
Pasi zaidi ya 2000. Pasi zaidi ya 2000.
Na Namungo.
Na Mungu. Pasi zaidi ya 2000.
Na hii na tafsiri yake uelekeo kuelekea kwenye ubingwa au?
Hii ubingwa uko tayari. Ubingwa mimi sina wasiwasi na ubingwa hapa. Sasa hivi nina mawazo ya klabu bingwa kwanza. Nataka niweke rekodi zaidi ya ambao wameweka robo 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 robo, mimi nataka nipite pale kwenye robo.
Hebu kwanza pasi wamepiga ngapi leo Yanga?
Pasi 2000, pasi 2000 na zaidi.
Mashabiki wa Simba wanaambiaje?
Mimi sina cha kuambia washabiki, wapambane tu na hali yao. Maana sasa hivi wameanza kuzodoana. Yule kocha na wasiwasi naye. Yule kocha yule Mgunda yuko pembeni pale anamchomea huyu kocha huyu na wasiwasi naye. Maana ile timu sasa hivi inacheza kwa kukimbia kimbia tu. Wanakimbia kimbia wapigi pasi. Wewe angalia mpira wa Simba, hata wewe shahidi, ni mpira wa Simba ule wanaocheza.
Yanga ngapi pasi ngapi?
Pasi 2000, kama 2200 hivi. Yaani kwanza hata hivyo yani mimi mwenyewe nilisahau hadi kwa macho yamekuwa mekundu sababu nilikuwa nahesabu pasi. Leo nilikuwa nahesabu pasi. Wamepiga pasi 6000 na zile wamepiga pasi 3200. Sasa zikanichanganya zilizoharibika, zilizofika ni 2000 na.
Shukrani sana. Na yako na tuambie wewe ni shabiki wa timu gani?
Naitwa Baraka Donald Ndaga Kiala, ni shabiki wa Yanga African.
Shabiki wa Young Africans, mashabiki wa Simba walifikiria leo mnaweza mkapata sare. Unawaambiaje?
Wale kila siku wanatuombea njaa, wapendi maendeleo yetu, lakini sisi tunapiga mpira sambusa, mpira kachori, wanabana lakini wanaachia.
Lakini wanasema kwamba mlianza 5-5, sasa hivi kinaanza kushuka kimoja kimoja.
Au ni mpira kazi amekuja kuzuia, kwao wamezuia tusipate magoli mengi, lakini huu ni mpira, kuna matokeo matatu: kufungwa, sare au kupoteza.
Labda tuambie katika kikosi leo cha Young Africans mchezaji gani ambao amekufurahisha kiwango chake?
Maxi Mpia Nzengeli hatari sana.
Hatari. Eh?
Mbappe wa Kongo.
Hebu rudia maneno yako.
Maxi Mpia Nzengeli.
Na labda mashabiki wa Simba unawaambiaje kaka?
Naambia wasubiri kesho.
Chochote kwa majina yako, pressure ilikuwa kubwa, wenzenu walikuwa wanafikiria leo mnaweza mkapoteza au sare.
Sisi tumekaziwa. Wasubiri.
Jina langu naitwa Hassan au Kulwa, jina jingine. Mechi leo ilikuwa ni Namungo ametupa yani game tough kuonyesha kwamba wao ni maanda dogo, wamekubali sisi tucheze mpira na wakaendelea kuzuia ili wasiruhusu idadi mengi ya magoli, lakini wao nidhamu yao ya kutuzuia, lakini wao wametupa nafasi, tumewashambulia zaidi. Dakika za mwisho tumepata goli kama hivi, tumepata pointi tatu muhimu ambazo tutafanya nini? Tuendelee kukaa kule juu.
Mashabiki wa Simba wanasema kwamba baada ya 5-5 sasa hivi mmeanza kurudi kwenye mfumo sasa.
Sisi game unaangalia na game yenyewe jinsi ilivyokuwa ilivyo hivyo, game ilivyokuwa iko tough. Sasa wewe unasema game ilikuwa ni rahisi kwamba game tano sijui goli tano sijui vipi. Lakini angalia Namungo wamecheza vipi mpira, wamecheza kwa kutuheshimu, kwa kujilinda zaidi. Sasa wao wanataka tushinde tano, wao ziko wapi? Sisi tunachotaka ni pointi tatu muhimu. Namungo ametupa game tough.
Hilo ndio la msingi.
Wamecheza mpira mzuri, wamezuia, wametuheshimu kama wakubwa. Ila mkubwa ni mkubwa tu. Wao wajikaze, kila mtu apambanie game yake.
Hii tafsiri yake ni nini kwa Young Africans, hata kama mmebana vipi lakini point tatu mnapata?
Hizi ni kuonyesha mkubwa namna gani ya kutafuta ubingwa. Hizi ndio usipopata pointi tatu muhimu nyumbani, ugenini utataka kuzipata vipi? Zingine utabidi usare kidogo, zingine ushinde nyingi. Ila mkubwa ni mkubwa tu.
Labda tafsiri yake kuelekea sasa mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Wao wenyewe wacheze pati yao. Mimi sina la kuambia. Ila wao kila mtu angalie game zake, kama wao walikuja kudundia kwamba tufungwe au tusare, hiyo washindi wanawajibia.
Imekula kwao.
Imekula kwao. Mkubwa ni mkubwa tu babu.
Kwa majina yako na tuambie ni shabiki wa timu gani?
Kwa jina naitwa Oscar Lampard, shabiki wa Simba Sports Club mnyama.
Shabiki wa Simba Sports Team, Mwananchi anaendelea kupata point tatu.
Alianza na goli 5-5, sasa hivi imekuwa moja tena kwa mbinde. Hii ndio ligi kuu ya msimu huu.
Tafsiri yake ni nini?
Tafsiri anaanza kuionja kidogo ligi. Unajua mwanzoni alikuwa anacheza na watu ambao wamejiokota. Kwa mfano KMC msimu uliopita alinusulika, yule aliyocheza naye bado mgeni katika ligi, kwa hiyo akawa anajipigia tu. Nadhani hapo umeona kabisa kakutana na NAMUNGO, hali imekuwa ngumu mpaka goli dakika za mwisho ndo anaongoza mwenzetu hapa.
Hii kwa Simba Sport unafikiri kuelekea kwenye mchezo wenu labda inaweza kaongeza morali kwamba wenzenu tayari wanaanza kupata goli moja moja?
Morali Simba siku zote ipo juu. Sisi hatumwangalie yeye anashindaje, kwa sababu hata sisi msimu ulioisha tuliongoza kwa kuwa na magoli mengi. Tulifunga magoli zaidi ya 70 na kitu, lakini ligi alichukua Yanga. Kwa hiyo hatuangalie eti anafunga magoli 5 wala 6, tunaangalia point. Cha muhimu hapo sisi tunataka kesho tushinde, tuchukue point 3 muhimu.
Na labda mashabiki wa Simba wanaambiaje?
Mashabiki wa Simba, cha muhimu tuendelee kuivumilia timu yetu kwa sababu ndo kwanza tunajikusanya. Ukiangalia timu zote ambazo zilikuwa bora kwa sasa hivi zote bado zinajikusanya. Kwa mfano timu kama Liverpool, Real Madrid, Barcelona, zote bado zinajikusanya na sisi tunajikusanya na imani tutafikia kwenye kiwango chetu ambacho tumezoeleka.
Young Africans.
Yanga hizi ni mvua za vipindi unajua. Ndio maana unaona hata wakisafiri tu wanajisifia. Si hatujawahi kujisifia kwenye kusafiri. Kwa hiyo unakuta wakisafiri hata kwa mfano sisi tumesafiri tumeenda wapi? Zambia. Tumeenda na mabasi 5. Wenyewe wameenda na Costa 6. Costa zinabeba watu 30. Mabasi yanabeba watu 50 na kitu. Lakini bado wanaona wao ni bora kuliko sisi.
Shukrani sana.
Asante.
Labda.